Familia ya Margaret Nduta, msichana mwenye umri wa miaka 37 ambaye alikamatwa na mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya nchini Vietnam, imepata matumaini baada ya kuepuka hukumu ya kifo iliyopangwa kufanyika siku ya Jumatatu nyumbani kwao Karikwe Weithaga katika eneo la Kiharu. Familia na wakazi wa eneo hilo wanakusanyika kila siku kwa maombi wakiwa na imani kuwa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Kigeni itaharakisha shughuli za kuhakikisha Nduta amerejeshwa nchini. Mwanahabari wetu Robert Gakure na ukamilifu wa taarifa hii.
Familia ya Margaret Nduta Macharia, Mkenya aliyehukumiwa kunyongwa akisemekana kushiriki katika ulanguzi wa dawa za kulevya nchini Vietnam, inaendelea kuwa na subira na matumaini ya kujua hatima ya binti wao baada ya kuepuka hukumu ya kunyongwa nchini Vietnam siku ya Jumatatu. Nyumbani kwao, jamii na marafiki wanaungana kila kuchao kufanya maombi wakiwa na matumaini kuwa msichana wao atarejeshwa nchini, matumaini yao yakijikita katika mchakato wa kidiplomasia ili kuhakikisha Nduta anarudi nyumbani salama.
Asanti sana Mr. President, kwa sababu mtoto wako wangu hakuuliwa, umlete huku Kenya. Asanti sana, nitafurahi sana na watu wengi watafurahi na Mungu atakubariki.
Tunaomba president wetu hata pahali imefika, hata hapo atusukumie, akiweza atuletee Nduta hapa Kenya.
Akizungumza alipoitembelea familia ya Nduta, mbunge maalum Sabina Chege amesema kuwa Rais William Ruto amelichukua kwa uzito jambo hilo, akithibitisha kuwa kupitia Wizara ya Mambo ya Kigeni ya nchi, adhabu ya kifo iliondolewa na hivyo Nduta amepata muda zaidi wa kuishi.
And when the matter came in and I raised it in Parliament, I also raised it with the head of state. And I want to thank him because he has followed up with the Ministry of Foreign Affairs and our consulates. And we have also had our embassy from Bangkok doing the communication with Vietnam. And I would say there is a lot of diplomacy and a lot of communication going on. But the best bit of it is that Nduta is not going to be hanged now. There's a lot of talk going on.
Familia ya Nduta ikielezea jinsi ilivyokuwa ikiteseka kwa wasiwasi kuhusu hatima yake, ila matumaini ya kumwona binti yao tena yakirejelea.
Jana nilipigiwa simu na PS wa Foreign Affairs Korir, na aliniambia Ruto pia yeye anashughulikia Nduta.
Mbunge Chege pia ametoa wito kwa serikali kuimarisha sheria zinazohusiana na mashirika ya ajira yanayowapeleka Wakenya nje ya nchi kwa ahadi za maisha bora, huku akipanga kuwaingiza katika ulaghai.
We would pray that she comes back so that becomes a lesson even to the other agencies or other people who want to use our children as drug traffickers.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure. Mbali na hayo, mtazamaji wa